Kwanza ni habari za ulimwengu nami Florian Kaijage. Rais wa Marekani Donald Trump amesema atapunguza ufadhili wote wa siku zijazo kwa Afrika Kusini kwa madai kuwa inanyang'anya ardhi na kuwatendea watu wa tabaka fulani vibaya sana. Mwezi uliopita, Rais Cyril Ramaphosa alisaini muswada wa sheria unaruhusu serikali kutoa ardhi bila kulipa fidia katika mazingira fulani. Elizabeth Kazibure ana maelezo zaidi.
Umiliki wa ardhi kwa muda mrefu umekuwa swala lenye utata nchini Afrika Kusini, huku mashamba mengi ya watu binafsi yakimilikiwa na watu weupe miaka 30 baada ya kumalizika kwa mfumo wa ubaguzi wa rangi. Kumekuwa na wito wa mara kwa mara kwa serikali kushughulikia mageuzi ya ardhi na kukabiliana na dhuluma za zamani za ubaguzi wa rangi. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemjibu Trump kwa chapisho kwenye mtandao wa X akisema Afrika Kusini ni demokrasia ya kikatiba ambayo imekita mizizi katika utawala wa sheria, haki na usawa. Serikali ya Afrika Kusini haijanyakua ardhi yoyote. Aliongeza kwa kusema ufadhili pekee ambao Afrika Kusini ilipokea kutoka Marekani ni kupitia mpango wa afya wa PEPFAR ambao ni asilimia 17 ya mpango wa kuhudumia watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Kulingana na takwimu za serikali ya Marekani, mwaka 2023 nchi hiyo ilitenga takribani dola milioni 440 za msaada kwa Afrika Kusini.
Mkuu wa Umoja wa Kujihami kwa nchi za Magharibi NATO Mark Rutte amesema ahadi mpya ya matumizi ya juu ya ulinzi itaamuliwa baadaye mwaka huu. Akijiunga na mkutano wa viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Bwana Rutte amesema michango itakuwa zaidi ya asilimia 2 ya pato la taifa. Mwaka jana nchi za EU zilitumia wastani wa asilimia 1.9 ya pato la taifa katika ulinzi. Kabla ya kuchukua madaraka mwezi uliopita, Rais wa Marekani Donald Trump alipendekeza wanachama wa NATO wanapaswa kuongeza viwango vya michango hadi asilimia 5. Bwana Rutte amesema suala hilo lilikuwa likijadiliwa, lakini michango mikubwa zaidi ni muhimu. Machifu wasiopungua watano nchini Kenya hawajulikani walipo baada ya kuvamiwa leo Jumatatu na kutekwa nyara na watu wanaoshukiwa kuwa magaidi huko Elwak, kaunti ya Mandera. Polisi na mashahidi wamesema kundi hilo lilikuwa likisafiri kwa gari kuelekea Elwak walipotekwa nyara kati ya Bamba Oula na Iresuki. Walikuwa wakutane katika eneo hilo kupanga jinsi ya kuangazia ziara iliyopangwa ya Rais William Ruto katika eneo hilo wiki hii. Kamanda wa polisi wa Mandera Kusini Julius Njeru amethibitisha mkasa huo. Ruto anatarajiwa kuzuru eneo la kaskazini wiki hii na hii imechochea operesheni za usalama. Atafanya mkutano wa baraza la mawaziri mjini Garissa miongoni mwa masuala mengine kikazi. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Vyombo vya habari vya Urusi vinasema kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Urusi mashariki mwa Ukraine amefariki dunia hospitalini baada ya kujeruhiwa katika mlipuko mjini Moscow. Mmoja wa walinzi wa Armen Sergian pia aliuawa katika mlipuko huo uliotokea katika ukumbi wa jengo la kifahari la makazi. Mkazi huyu aliyetambuliwa kwa jina moja la Vladimir ameelezea tukio hilo aliporejea baada ya kumpeleka binti yake shule iliyo jirani na eneo hilo.
Уже стоят скорые, уже не совсем немного машин по сравнению с тем, что было.
Ambulensi zilikuwa tayari hapa, si magari mengi sana kama ilivyo sasa.
Они
Zilifika haraka sana, huduma zetu zilifanya kazi nzuri.
прибывали очень быстро, хорошо наши службы сработали.
Nilikwenda hadi kwenye mlango, kulikuwa na vioo vipande tofauti, mwili wa mtu ulikuwa umelala hapo.
Немного машин было. Подошел к подъезду, стекло, осколки, лежит чьё-то тело там.
Na mwanasoka wa timu ya taifa ya soka ya Hispania kwa upande wa wanawake Jenni Hermoso ameiambia mahakama inayosikiliza shauri dhidi ya mkuu wa zamani wa kandanda wa Hispania Luis Rubiales kwamba busu alilompa mwishoni mwa fainali za kombe la dunia kwa wanawake mwaka 2023 lilichafua siku moja ya furaha kubwa maishani mwake. Mwanasoka huyo bingwa wa dunia wa Hispania alikuwa shahidi wa kwanza katika kesi ya Rubiales kuhusu busu hilo ambapo anatuhumiwa kwa unyanyasaji wa kingono. Ameiambia mahakama ya Madrid kwamba bosi wangu alikuwa akinibusu na hili halipaswi kutokea katika mazingira yoyote ya kijamii au kazini. Rubiales alizua mzozo mkubwa alipombusu mwanasoka huyo kwenye mdomo wakati wa sherehe za ushindi wa timu hiyo ya kombe la dunia nchini Australia na kusababisha maandamano na kumtaka ajiuzulu. Rubiales amekana kutenda kosa lolote. Hii ni BBC.
Na habari za dunia zimesomwa na Florian Kaijage. Unasikiliza matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Nchini Tanzania, matangazo haya utapokea kupitia Radio 1 na Radio Free Africa. Magharibi mwa Kenya, matangazo hayo utasikia kupitia West FM na kule DRC unaweza kutusikiliza pia kupitia Radio Muungano Beni. Pia unaweza kupokea matangazo haya kupitia mtandao wetu wa bbcswahili.com au kupitia ukurasa wetu wa Facebook, andika tu BBC Swahili. Leo hii uko nami Beldin Waliaula nikiwa mjini Nairobi na mwenzangu ni Regina Mziwanda akiwa studio zetu za Dar es Salaam. Regina, natumai umeshinda vyema.
Vyema sana, shukran Beldin. Na msikilizaji, karibu tuwe pamoja na kwa zaidi ya muda wa wiki moja sasa, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umekuwa uwanja wa mapigano baina ya kundi la waasi wa M23 na vikosi vya jeshi la Kongo pamoja na washirika wao. Mapigano yalituama katika mji wa Goma ambao ni mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini lenye utajiri wa madini, ambapo zaidi ya watu 700 wamethibitishwa kufariki dunia huku wengine 3,000 wakijeruhiwa. Sasa tunaungana na mwandishi wetu Robert Kiptoo ambaye yuko mjini Gisenyi, mji ulioko mpakani mwa Rwanda na DRC. Kiptoo, hali vipi mashariki mwa Kongo na haswa mji wa Goma?
Naam, kwa sasa hali katika eneo hili imeanza kuwa tulivu kiasi, ila kumekuwa na ripoti za visa mbalimbali vya kihalifu ambavyo wasimamizi wa mji huu kwa sasa wanasema kwamba ni wale ambao hawajafurahia matukio yaliyotokea. Hata hivyo, maduka mengi yamefunguliwa hii leo ukilinganisha na ilivyokuwa jana. Kwa hivyo hali inaendelea kuwa ya wasiwasi tu, lakini watu bado, idadi kubwa bado watu wanaendelea kutoka mji huu wa Goma kuelekea katika maeneo mengine.
Naam, Kiptoo, kuna taarifa kwamba waasi wa M23 wanaelekea mji wa Bukavu, na ukitazama na kwa taarifa mlizozikusanya hadi sasa vita vinaendelea kwa ukubwa gani?
Naam, kumekuwa na habari tatanishi kuhusiana na vita vinavyoendelea katika eneo la mashariki mwa Kongo, kwa sababu upande mmoja wanadai kwamba waasi wa M23 wamefika takribani kilomita 70 kutoka maeneo ya Bukavu, lakini upande wa serikali nayo wanasema kwamba hayo ni madai ambayo sio ya ukweli, kwa sababu tumepata habari kwamba wapiganaji hao wa M23 walipata upinzani mkali katika maeneo ya Kivu ya Kusini kutoka kwa jeshi la FARDC na washirika wake na kufanikiwa kuwarudisha nyuma kiasi. Lakini hadi sasa habari hizi zote zinajaribu tu kutolewa ni habari ambazo ni tatanishi, kwa sababu ni vigumu sana kudhibitisha habari hizi iwapo upande wa serikali ama upande wa M23 wanasema kweli. Lakini ila kitu tunachofahamu ni kwamba mapigano bado yanaendelea. Vile vile tunafahamu kwamba juhudi za serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo za kuwashirikisha raia kuungana na jeshi ili kupambana na waasi wa M23 zinashika kasi, na tufahamishwa kwamba hapo kesho kutakuwa na shughuli kubwa ya kuwasajili vijana raia wa Kongo kujiunga na jeshi la serikali ili kuweza kusaidia jeshi la FARDC kupambana na wapiganaji wa M23. Lakini hapo awali tuliweza kuzuru mji wa Goma ambapo tuliweza kuangalia hali ya maisha ilivyo hasa tangu wapiganaji wa M23 kutoa mji huu siku ya Jumapili iliyopita. Baada ya miezi kadhaa ya mapigano, waasi wa M23 wanaudhibiti mji mkuu wa Goma, mji unaokaliwa na zaidi ya watu milioni 2 nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Niko katika barabara kuu hapa mjini Goma na mbele yangu magwanda ya wanajeshi waliojisalimisha yametapakaa barabarani. Mbali na sare rasmi za jeshi, kuna silaha za aina mbalimbali ikiwemo risasi, bunduki na vifaa vingine vya kijeshi. Ofisi ya aliyekuwa gavana wa jimbo la Kivu ya Kaskazini sasa ni makao makuu ya kundi hilo, huku makao makuu ya polisi ikibadilishwa kuwa makao makuu ya jeshi la M23. Ali Richard ambaye ni mkazi wa Goma ameiambia BBC kile kilichotokea wakati wapiganaji wa M23 walipoingia mjini humo.
Senye M23 ilikuja ilianza karibia mwingine, wakakuya wanatoa manguo wanavaa raia wanakimbia wanaenda. Ni hatari, tunaomba serikali yenyewe imeisha shika kwa fasi ngine uko napita unaona vitambaa vyeupe vyeupe, ni sisi raia tuko natia juu, muko ndani ile mantitanka ma grenade inaweza kalumiza watu. Inaomba jeshi yenyewe ilishika mjini ndio ikuye itoshe juu muko Ndani ma grenade mko ndani masasi inaweza kaleta shida.
Magari ya jeshi la serikali ya DRC FARDC yametwaliwa na M23 na wanayatumia kushika doria. M23 wanashika doria katika barabara za mji huu, uwanja wa ndege na vituo vya mpakani. Katika hospitali kuu mjini Goma, mamia ya watu wanaendelea kupokea matibabu kutokana na majeraha ya risasi. Afisa mkuu katika hospitali moja ya kibinafsi ambaye jina lake tumelibana amesema kuwa wamepokea zaidi ya majeruhi 700 tangu vita kuanza siku ya Jumapili iliyopita na 20 kati yao walifariki.
Wamekuja wengi, wamingi wamehudumia. Kwa bahati nzuri tulikuwa tumekuwa na plan de contingence dimanche, wakati vita ilianza, tulipokea kwanza wagonjwa 315 kawatunza. Tunakuwa na walipata masasi kwenye kichwa, wengi kwenye kifua, wengine ndani ya tumbu, ndani ya mikono, na kunakuwa wengine ni maekla za bombe zilikuwa zinawapata, na tunakuwa pia pamoja na wale de femmes enceintes tuliweza kupokea pia na watoto. Tunakuwa na mwenyeko charge na ma violence sexuelle aliweza pia kurepertorier.
Mama huyu ni mmoja wa wale waliopigwa risasi wakati wa machafuko yaliyotokea hapa Goma.
Nilikuwa kunyumba saa yenyewe kwa piga masasi, jo nikasikia masasi inanipiga mumkono. Nilitoka kunyumba, aba basoda ba guvernema ya mupya njo ilileta msaada, kaleta gari, nilikuwa na gari yangu njo kanisindikiza mpaka kusebeka Sebeka, nikakuta habanitunze mzuri, habanigusi. Njo mara moja tena papa akasema banilete hapa, njo hospitali mimi nazoea tunzi wako. Nilikuwa sitingizike na sisemi.
Nje ya uwanja mkuu wa ndege, wakazi wa eneo hilo sasa wanaendelea kukadiria hasara baada ya maeneo yao ya kibiashara na mali kuharibiwa. Kituo kimoja cha mafuta na magari kadhaa yaliteketezwa katika eneo hili. Shughuli za kibiashara zimeathirika pakubwa, huku benki zote, shule na ofisi za serikali zikiwa zimefungwa. Sami Matabishi ni mfanyabiashara hapa mjini Goma.
Hawajapatikana watu kabisa, hawaonekane gese tuko wauzisha ni hewa ya wasiwasi. Kuko mabiro zenye banatuziaka batumike, mabanki azifonksione na maduka za kabambi nazo haziyafungula. Bale watu bakuleta vitu Tanzania, Nairobi, Uganda na uko banatoka Dubai, abo abafike kabisa. Ni hakuna watu bakuuza ko balikimbilia Rwanda, bengine Bukavu, Nairobi, Uganda bya vile.
Shukuru ambaye anaendesha bodaboda hapa mjini Goma, naye amesema kuwa ana matumaini makubwa chini ya uongozi wa M23.
Mimi naona utofauti huko kabambi sana, kwa sababu mambo yalikuwa vibaya, lakini saa hizi kabisa yamekuwa vizuri. Tunatembea saa zote, hakuna wa kutusimamisha kabisa. Tunafurahia hii butawala haiko saa hii kwanza. Wakati vita ilikuja, mi niliweka pikipiki yangu nyumbani, wakati usalama umerudi ndo nimerejea sasa kazini.
Licha ya mapigano kumalizika mjini Goma, wapiganaji wa M23 wameelekeza nguvu zao katika maeneo ya Kivu ya Kusini, huku wakiendelea na juhudi zao za kujaribu kuuteka mji wa Bukavu. Maelfu ya watu wameanza kukimbia kutoka mji huo na kuelekea katika sehemu zingine ikiwemo nchi jirani. Hata hivyo, jamii ya kimataifa imeonya kuwa mzozo huu wa mashariki ya Kongo huenda ikageuka na kuwa mzozo wa kikanda. Robert Kiptoo, BBC. Naam, kabla sijaondoka, hata hivyo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imekanusha madai kuwa wanajeshi wake waliofyatulia risasi. Msemaji wa serikali ya Kongo amesema madai hayo hayana msingi yoyote kuwa wanajeshi wake waliwaumiza raia. Aidha, serikali hiyo imesema waliohusika na uovu huo ni wapiganaji wa waasi. Wakati huo huo, Wizara ya Afya nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imetoa wito kwa raia wa nchi hiyo kujitokeza kwa wingi ili kutoa damu kuwasaidia wale waliojeruhiwa kwenye mapigano mjini Goma na viunga vyake. Mwandishi wetu Mbelechi Msoski na maelezo zaidi.
Msemaji wa serikali ya DRC Patrick Muyaya amerejelea mapigano ya Goma akishtumu serikali ya Rwanda akisema kuwa vifaru vya Rwanda vikiwa na silaha mzito na vyepesi ndio vilikuwa nyuma ya mauaji na majeraha yaliyowapata raia wa mashariki ya Kongo. Akiongea na waandishi wa habari mwishoni mwa juma, Muyaya alisema kuwa wakazi wa mji wa Goma wanaishi chini ya tishio la dhuluma za kila siku kutoka kwa wapiganaji wa waasi ikiwemo kundi la M23. Muyaya alikanusha madai ya kwamba jeshi la FARDC lilihusika na mauaji pia ya raia.
Wakati huo huo, serikali ya Kongo imehakikishia raia kwamba juhudi zinafanywa ili kutoa upya maeneo haya yote yaliyo chini ya waasi, lakini amesema operesheni hiyo itafanyika kwa umakini ili kuepusha umwagaji wa damu.
S'il y a eu autant de morts à Goma, parce qu'il y a eu des tirs parce que des militaires, parce que les militaires.
Unahisi kwa nini watu wengi walifariki Goma? Ni kwa sababu waasi walifyatua kiholela risasi na mabomu.
Et de toute évidence, c'est dans cet esprit que nous sommes.
Ndio maana tunasema hakuna hata sehemu ya udongo ambao utabaki mikononi mwa waasi.
Et c'est dans cet esprit que chaque centimètre carré de ces territoires, les militaires se battront, ils se battront davantage avec le peuple congolais.
Pamoja na raia, tutaikomboa nchi yetu.
Wakati huo huo, serikali ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo imesema inahitaji zaidi ya lita 5,000 za damu ili kujibu mahitaji ya raia angalau 3,000 ambao walijeruhiwa katika makabiliano kati ya jeshi la taifa na waasi wa M23. Serikali imetoa wito kwa raia wake wote kujitolea na kutoa damu ili kuwasaidia waathiriwa wa mapigano mjini Goma. Kwa mujibu wa serikali ya Kongo, watu 773 walifariki kwenye machafuko yaliyozuka baada ya M23 kutwaa mji wa Goma. Takwimu hizo ni karibu ya zile ambazo tayari zilitolewa na Umoja wa Mataifa. Waathiriwa walirekodiwa katika hospitali za umma za mji wa Goma pekee katika kipindi cha siku 4 tu. Katika mkutano na vyombo vya habari, waziri wa afya wa DRC Roger Samuel Kamba alionya ya kwamba mili mingine mingi bado ingali katika maeneo ya makazi ya watu na katika hospitali za kibinafsi ambapo hawakufaulu kufika. Mbele Chimsoshi, BBC, Kinshasa.
Naam, Robert, shukran sana kwa sasa, tukutakia kila la heri, tukitumai kwamba utaendelea kutupa taarifa zaidi kadiri zinavyotukia.
Asante, asante sana Regina.
Naam, shukran. Tukisalia huko huko DRC, jeshi la ulinzi la wananchi wa Tanzania JWTZ limetoa taarifa juu ya kuuawa kwa wanajeshi wake wawili katika mashambulizi yaliyofanywa mfululizo na waasi wa M23 katika maeneo ya Sake na Goma mnamo Januari 24 mpaka 28. Akizungumza na BBC, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa jeshi la wananchi wa Tanzania Kanali Gaudentius Ilonda amethibitisha pia kujeruhiwa kwa wanajeshi wanne kama alivyozungumza na Halima Nyanza wa BBC.
Kwa upande wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, ambapo vikundi vya jeshi letu viko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa shughuli maalum ya ulinzi wa amani kwa mwavuli wa SADC. Kama tunavyojua, mashariki mwa nchi ya DRC, eneo ambalo limekumbwa na mgogoro uliozua mashambulizi kati ya waasi wa M23 pamoja na jeshi la serikali ya Kongo ambao walikuwa wanaendelea kupigana katika maeneo hayo. Kufuatia mashambulizi hayo mfululizo katika maeneo hasa hasa maeneo ya Sake na kule katika mji wa Goma yaliyofanywa na waasi wa M23, na mashambulizi hayo yalianza tarehe 24 ya mwezi Januari mwaka huu 2025, yakaendelea mpaka tarehe 27 na kuamkia tarehe 28, ambapo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania tunasikitika kwamba tumewapoteza askari wetu, vijana wetu idadi wawili na wengine idadi wanne wamejeruhiwa. Lakini kwa hivi sasa majeruhi wanaendelea vizuri, wanaendelea kupatiwa matibabu, wako mjini Goma.
Na kuna uwezekano wowote kwa wale majeruhi kurejeshwa nchini kuja kuendelea kutibiwa nchini?
Naam, taratibu za kuwarejesha majeruhi wote hapa nchini zinaendelea kufanyika ikiwa sambamba na kurejesha au kusafirisha miili ya marehemu wetu wapendwa ambao wamefariki wakiwa wanalinda amani kule nchini DRC. Na taratibu hizo sasa zinaratibiwa na Secretariat ya SADC, na muda wowote watakapokamilisha taratibu, miili ya vijana wetu pamoja na majeruhi wetu watarejeshwa hapa nchini. Majeruhi wataendelea na matibabu, lakini kwa marehemu wote watapata kuzikwa kwa heshima zote za kijeshi.
Tarehe rasmi bado haijatajwa kwamba watafika lini.
Hapana, tutaendelea kuhabarisha umma ni lini, muda gani, katika uwanja upi wa ndege. Tutaendelea kuwasiliana ili tujue taratibu zikishakamilika za SADC, basi tutafahamishana.
Hali sio nzuri bado mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wanaendelea na mapambano. Je, kikosi cha Tanzania ambacho kiko katika kikosi cha Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, SAMIDRC, wataondoka mapigano yanavyozidi kuendelea?
Hadi hivi sasa tunavyozungumza na wewe, vikundi vyetu vyote vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania vilivyoko nchini DRC vipo salama. Vikundi vyetu vyote viko imara na vinaendelea kutekeleza majukumu yake kwa maelekezo mbalimbali yanayotolewa mara kwa mara na uongozi wa SADC. Kwa hiyo vikundi bado vipo kule, vinaendelea kumudu na kuhudumu chini ya mwavuli wa SADC. Kutokana na hali ilivyo kule nchini DRC, tuendelee kuwaombea wenzetu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo waendelee kuwa na amani, lakini tuviombee pia vikundi vyetu, tuvipe moyo viendelee kushiriki ulinzi wa amani na kuwasaidia wenzetu, kwa sababu ni binadamu walioko Kongo, ni wenzetu, tuendelee kuwasaidia.